هو القرآن والفرقان إليه.
Hata unaposoma kwa Imam Hanafi ambayo ni kiongozi mkubwa wa madhhabu haya ya Imamu al-Hanafi, na anajulikana ndio madhehebu makubwa kwa namna alivyokuwa na alivyokuwa akitoa fatwa zake, na alikuwa anaishi mbali na Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, lakini alipokutana na kusikia kuwa kuna msomi katika wajukuu wa Bwana Mtume, akaamua kwenda kuchukua ilmu kutoka kwa Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Baada ya kuwa imamu kumuuliza baadhi ya maswala kuwa wewe ni kiongozi kule Iraki na unatoa fatwa ya aina hii wa kadha wa kadha, unatoa dalili wapi na kwa nini unasema hivi? Aliposhindwa kujibu maswali yale, na akaamua sasa kukaa, baada ya kushindwa kuona huyu mtoto au kijana huyu si wa kawaida, akaamua kuchukua elimu kwake, akatamka maneno mashuhuri kabisa ambayo yanasomwa katika membari nyingi: laula as-sanatani la halaka an-Nu'mani, lau isingekuwa miaka miwili hii ambayo nimekaa kwa al-Imamu Jaafar as-Sadiq akijifunza akifundishwa miaka miwili amekaa, basi yeye angeangamia. Na Nu'mani ndiyo jina lake Abu Hanifa. Asema nisingekaa kwa muda wa miaka miwili nikijifunza ilmu kwa al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam ningeangamia. Tizama namna alivyokuwa anaitoa ilmu, na huyu ni kiongozi na ni imamu na anatambulika kule aliko. Hakumfanyia istihza, hakumcheka wala hakumtania wala hakumdharau. Aliona kuwa huyu anahitaji kufundishwa, na vipi adharau wakati elimu yote iko kwa ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama.